Mtoto wa miezi 9 ameaga dunia baada ya kupewa sumu na mamake katika kijiji cha Kilepoi katika kaunti ya Samburu. Aidha, mama huyo wa miaka 30 pia alijitoa uhai kwa kunywa sumu kama anavyotueleza sasa Winnie Maganga.
Ni visa vya kutamausha, mama na mwanawe kuangamia kwa njia ya kutatanisha. Inaarifiwa kuwa wawili hao walifariki baada ya kunywa sumu, huku ikidaiwa kuwa mama alimpa mwanawe sumu hiyo kabla ya kuinywa mwenyewe naye akafa. Kabla ya mtoto huyo kuaga dunia, alikimbizwa katika hospitali ya Baragoi, lakini maskini akafariki akipokea matibabu.
Leo tumepoteza mama moja asubuhi. Mama leo asubuhi amekunywa poison na akapatia mtoto yake ule mdogo, ule mwingine alikataa kukunywa.
Kulingana na mwakilishi wadi wa Kilepoi, Antonella Lobura, viwango vya umaskini vinachangia pakubwa ongezeko la visa hivyo, hasa upande wa wanawake kujitoa uhai na kuwaua watoto wao.
So tunaomba serikali yetu ya kaunti ya Samburu pamoja na washikadau yote ya Samburu County tuondoke sisi yote ili tupate kuwasaidia wananchi wenye wanaishi hapo. Tumo vile wanaweza kujisaidika, waingie katika kwa magroup ya income generating activity.
Visa vya kujitoa uhai umekithiri hasa kaunti ya Samburu. Wiki iliyopita mwanamke mmoja anayeaminika kuwa na akili tahira kwenye kaunti hiyo alimuua mwanawe na kumkata shingo na kumwacha akiwa hali mahututi.
Juzi nilikuwa huko, mzee mmoja pia mzee alichukua choka na kukata mtoto yake shingo. Yeye pia alikuwa anakata auwe mama auwe familia, alafu pia ajue.
Mwili za mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Baragoi. Winnie Maganga, Runinga ya Citizen.